Ndugu wananchi, kumezungumza jenereta, tunahitaji jenereta. Mimi nataka niwaambie, nalibeba hili, naenda kukaa na waziri wa nishati, kwa sababu tulisha saini kandarasi za wasambaza umeme kwenye visiwa vyote nchini, vilivyoziwa Tanganyika, vilivyoziwa Victoria, na kandarasi hizo zilitangazwa. Nataka tuone mkandarasi upi alikuja huku kuja kuweka umeme kwenye visiwa. Huyu wajua ni umeme jua huu. Mimi nilipokuwa Ukara tulishazozana na huyu kwa sababu ya bei zake na kuzimazima umeme muda ambao unatakiwa kuwa na umeme. Usiku watu ndio wanahitaji umeme, vijana wanasoma, wengine wanaangalia TV, wanapiga mziki wa kuburudani baada ya kazi nzito ya siku nzima. Yeye ndo anazima. Halafu bei zake, serikali bei yetu unit moja izidi shilingi 200, yeye anatoza mpaka maelfu, 2500. Tena wakati huo ilikuwa 3000. Tuligombana pale Ukara, na ndio kwa sababu serikali ikaamua kupeleka kandarasi za wajenzi wa miundombinu ya umeme. Tulisikia yeye ameomba. Kama ameomba, maanake lazima akubaliane masharti haya ya umeme masaa 24. Bei ni ile ya serikali. Huyo ndio atapata kazi hiyo. Nataka niwahakikishie wana Irugwa, serikali yenu makini kwenye eneo hili, na Mheshimiwa Rais jana amezindua mifumo ya umeme ya kuongeza nguvu za umeme, lakini pia ni visiwani tulishaweka utaratibu. Mkuu wa mkoa huyu anamjua mkandarasi huyu, akiwa Mara mimi niligombana naye personal kwa sababu ya kuchelewesha mradi wa pale Bunda, na huyu tulimnyang'anya kazi za serikali. Sasa ametoka kule amekuja tena visiwani huku ambako najua hawamjui, na mkuu wa wilaya amefanya vizuri sana, amekamata na kuweka ndani kwanza ili apate kwa maelezo. Sasa nikuagize katibu tawala mkoa, huyu mkandarasi aje Dodoma tarehe 21 saa 5 asubuhi pale Mlimani, ofisi ya waziri mkuu, aje aeleze, aje aniambie kwa nini mradi wetu anaujenga kwa matukio.